Mashabiki wa Simba Sports ambao wamekuja kutazama mchezo wa ufunguzi wa African Football League ambapo Simba Sports alikuwa mwenyeji wa Al Ahly. Dakika 90 zimemalizika kwa sare ya 2-2. Umeridhishwa namna ambavyo timu yako imecheza?
Ya, nimeridhishwa kwa sababu National Ahly sio timu tu ya kawaida kawaida, yani sio Namungo wale. Wale ni wanaume kweli, ukisikia wale wanaume wale ndio wenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi wala sina cha kuwalaumu wachezaji wangu, nawapongeza sana, wamepambana sana na nimeenjoy pia. Yeah.
Mchezaji gani amekuvutia leo zaidi?
Sadik Kanuti kweli amekuja kunisurprise kwa sababu siwezi nikakuficha. Hata wewe nadhani umetazama mpira, wewe mwenyewe naamini kabisa Sadik Kanuti kakufurahisha. Yeah.
Kuna baadhi ya mashabiki wa majirani zenu walikuja leo kusupport Al Ahly. Unalizungumziaje?
Ya, kwangu mimi naweza nikawaambia ni hongera na pia wachukue funzo kwa sababu National Ahly Blaza ndio hawa sasa. Sio Namungo, hawa ni National Ahly, sio masiara. Mtu anapokuja kupigwa hamsa maana yake ni nini? Atakuwa ameshashuhudia kwamba hawa National wanacheza vipi, na hata kocha Gamondi na taarifa alikuwepo. Kwa maana hiyo amekuja kuangalia nini? National Ahly. Hawa watu bwana sio kawaida.
National Al Ahly.
Hawa ndio wenye mpira wa Afrika, kwa lazima uwaheshimu. Yeah.
Mchezo wa marudiano unaona mna nafasi ya kufuzu ugenini?
Ya, kufuzu kupo kwa sababu mpira unadunda. Mpira unadunda, alafu mpira ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa hiyo naamini kabisa tutakutana kwenye pitch, huenda tukashinda, aidha moja moja tukatolewa, tukaenda penalti hivyo. Yaani lolote ile litakalotokea sisi tunashukuru.
Na Mungu pia tunamuomba, unajua.
Al Ahly anarejea hapa kucheza na Yanga. Wote unaonaje mchezo wao? Nyinyi mshacheza nao tayari. Unaona?
Sasa hapo kazi itabaki kwa wananchi kwa sababu sisi tutakuwa tushamalizana nao na hawa tushawazoea. Wao ndo wana kazi. Hii National Ahly sio ile ya miaka 90.
Huenda ikawa ngumu kesi kupitia leo.
Hii ni National Ahly ambayo ni mpya, ina watu ambao ni wapya. Kwa hiyo naamini kabisa wananchi, sijui kwanza kwenye lile kundi blaza wakitoboa, sijui.
Kwanza wanatakiwa wajue kitu kimoja, ubora wa National Al Ahly msimu huu ndio iko bora zaidi. Wasije wakachukua historia ya nyuma ya nyuma ya ache yapite. Tunataka kuiona National Al Ahly hii ambayo tumecheza nao sisi, wakicheza nao wale wenzetu. Wakaze sana, wasije wakala hamsa wakatuabisha katika uwanja huu mkubwa. Uwanja huu hatuna historia sana ya kufungwa. Uwanja huu unatakiwa atakayeingia hapa atoke kama alivyo, asije akatoka na pointi tatu, watatuaibisha. National Al Ahly labda tunamwahidi kwamba hapa katoa na sisi draw, tunamuomba Robertinho tukifika kule tunampiga moja tu afu tunashikilia bomba. Naamini tunataka kumtoa kabisa na inawezekana kabisa kwa sababu ubora wa Robertinho na namna anavyotengeneza kikosi chake na namna sababu zake anazofanya, ni kocha yule ambaye anajiamini, ni kocha ambaye anasikiliza benchi lake la ufundi, ni kocha ambaye anahitaji sana ushindi, ni kocha ambaye kumfikiria hapa chini ni ngumu, natakiwa tumfikirie mbali sana kwa sababu namna anavyotengeneza kikosi chake, namna anapanga sababu. Sometimes tunaweza kusema kocha labda kwa nini kamweka Salim, kocha akafanya hivi. Unajua kocha ana uwezo mkubwa sana wa kuamini wachezaji wake. Kocha ana nafasi kubwa sana ya kutengeneza kikosi na kupanga watu wake na kujua kikosi kinataka kushinda nini.
Katika mpira.